Naam, karibu tuende moja kwa moja katika sehemu yetu ya mada tukiwa na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam na Benjamin Zulu hapa studioni. Kweli mtu ni watu na mtu lazima aweke utu kipaumbele, lakini jamii hivi sasa huwa inapewa kongole wakati ndoa imeimarika, lakini mara kwa mara pia jamii hutoshewa kidole cha lawama wakati ndoa imeyumba kwa kiasi fulani. Ni mjadala ambao kwa kweli una hisia tofauti tofauti, kuanzia kwa hapa studioni hadi kwa wale ambao wanachangia katika mitandao ya kijamii.
Na tuanze na Bi Msafwari, manake ameishi kuona mengi. Je, Bi Msafwari, unaamini kwamba jamii ni ya kulaumiwa kwa matatizo ya ndoa karne hii?
Tena sana sana tena mambo kama hayo ya watu kukosana mengi yanachangiwa na jamii, lakini kile ninachosema kwamba ni vyema kama mtu kwa mfano anaoa ama anaolewa aangalie family background, inaitwaje Kiswahili, ukoo. Aangalie ule ukoo ambao anaenda kuoa uko wa aina gani, kwa sababu kama hatutafuata ukoo, tuangalie ule ukoo uko namna gani, utakuta wakati mwingine mtu atakuwa amejiingiza katika matatizo. Lakini naamini ya kwamba kabisa hizi familia huchangia kabisa ndoa kuharibika, hasa kwamba kukienda kukitokezea matatizo ya mke na mume. Ndio nasema hapo mke na mume, mume anatakana akuwe tough katika marriage yake. Kama anaona kama kuna jambo labda kwa mfano anasukumwa na familia yake ambalo haliendi sawa, ni yeye mwenyewe atumie akili za kuzaliwa, aelewe kwamba yeye ni mume na azuilie yale mambo yasije akamharibia ndoa yake. Maanake ndoa ni mke na mume. Kama kwa mfano hata wale familia wanakukataa na mume wako anakupenda, sioni kama kuna shida, ni heri mpendane na mheshimiane. Jamii wakati mwingine ni nzuri pia kuwa yani ushirikiane nao, lakini ukiona kama kuna matatizo, wewe kama mume keti uangalie upande huu na huu, usikize matatizo yao upande huu na upande huu, utaona shida iko wapi. Kwa hivyo mwanamume usije ukawa upande labda ya jamii yako ama mke arudi upande wa jamii yake, ni mkae pamoja. Lakini nasema ukiwa wewe ni baba mwenye nyumba, kichwa cha nyumba, utakana kuwa na hekima ile ya kujua kwamba hii shida iko kwa mke wangu ama kwa mme wangu ama hii shida iko kwa jamii yangu. Nafikiri hilo ni la muhimu sana mtu kama atakuwa amejielewa. Kwa hivyo bado nasimama pale, mume simama kama kichwa na uchague mambo yale ambayo utaketi uongee na watu wako.
Na lakini Miriam, ni swala zuri ambalo anazungumza Bi Msafwari, lakini nimeweza kuona, nimeshuhudia sio kisa kimoja, viwili ama vitatu, mtu ametoka kwa mume wake ama mke wake, kuna tatizo, amekuja nyumbani, wazazi moja kwa moja wanamrudisha pasi kumsikiza, wakimwambia kwamba lau sisi tungeishi kama wewe, isingekuwa tumefika umri uliofika. Rudi kapambane na ndoa yako, mtafute suluhisho wewe na mke wako ama bwana wako, bila kujua kwamba wao wanaharibu ile ndoa kwa njia moja ama nyingine. Hili utalizungumziaje Miriam?
Rashid, unaambiwa kwamba mtu anaporejea nyumbani kwanza ni kuweza kumsikiza, na baada ya kumsikiza, mkiwa kama ni wakubwa, kwa sababu wanasema wakubwa huwa wameona mengi, unaweza ukazungumza, lakini yule mlengwa azungumze kile ambacho kilichomrudisha ni nini. Lakini tukiachilia hiyo, turudi kwenye pointi ya msingi. Jamii haiwezi kuvunja ndoa yako, awe mwanaume awe mwanamke, ambaye tayari wameanzisha uhusiano, mwisho wakawa wanafamilia ambao leo hii wako pamoja na wako katika ndoa. Kwa nini nazungumza namna hiyo? Rashid, mimi ni mwolewa. Leo hii sitaki jamii yangu ijue jambo langu lolote. Sasa jamii itavunjaje ndoa ya kwangu mimi? Labda turudi ambayo jamii inaweza ikajua jambo langu mimi kama nisikubahatika kupata mtoto, nazungumzia familia ya mume ama familia ya mke, ikaanza maneno kwamba huyu mwanamke mpaka leo hajazaa, lakini sisi ndio sababu ya jamii kuvunja nyumba zetu. Kwa nini? Na nukuu kwa kusema kwamba leo hii mimi ninayofanyiwa na Rashid niko tayari kwenda kumweleza mtu mwingine. Hapo ninayemweleza, je, anafanyiwa hayo mambo na mume wake? Ninayemwambia anafanyiwa hayo mambo, ama mwanaume anabeba anakwenda kueleza tatizo la nyumbani kwake. Je, anayemweleza anafanyiwa hayo? Sababu ukimwazima mtu maisha yako ya ndoa, namaanisha jamii, ni lazima itaingia kati, itavunja ndoa yenu. Lakini misingi na misimamo ya wanandoa inapaswa kuwepo pale pale, kwamba tumegombana, ni siri yangu mimi na wewe. Kwenda kushitaki kupeleka kwa wazazi, Kwa sababu unapopenda kupeleka kwa mzazi, na maana yule ni jamii mojawapo. Leo hii sidhani kama mama mkwe anaweza kufurahia leo hii nikapeleke kesi mtoto wake mimi tunagombana. Saa nyingine ninampelekea kesi mama mkwe alikuwa hataki mimi niolewe na mtoto wake. Inawezekana mama mkwe alikuwa anataka mtoto wa jirani, lakini mimi nimetokewa kupendwa na mwanaye kwa sababu tumekutana chuo. Sisi wanandoa ndio tunapaswa kutengeneza misingi mizuri ya kwenye ndoa yetu, kama tunavyojenga nyumba, tunapotengeneza misingi ya nyumba na kuboresha nyumba, ni sisi wenyewe wanandoa, ili kukinga mianya mibaya isije ikaharibu ndoa yetu.
Na Benjamin Zulu, naona kwamba tunahukumu sana jamii, lakini kwa upande mwingine ukigeuza ile shilingi unapata kwamba pia jamii kuna wakati pia inasaidia ile ndoa. Manake kuna wengi ambao wako ndani ya ndoa wanaogopa kutoka, wanasema nikitoka jamii itanichukuliaje?
Lulu, mimi husema tukitaja jamii, hebu tutofautishe hapa. Kuna tofauti ya jamaa kama kusema familia yako, ama jamii tukisema community, kama vile tuseme jamii yetu hapa, jamii ya watu wa Nairobi, jamii ya Wakenya.
Naam.
Hebu tuanze kwa kusema hivi, jamii ile society ya kawaida wamejaa haters. Hebu leo weka ndoa yako useme tuko na furaha Facebook, uone vile wanachukia kuona mambo mazuri. Kwa hivyo tukisema jamii hapa tunasema wale watu ulio connected na wao kwa kimaana, walifanya harusi na wewe, walikusaidia kulipa mahari, wametembea na wewe maishani. Tunasema wale watu uko connected na wao meaningfully, ati wamechangia maisha yako, mumesafiri pamoja kimaisha kwa njia fulani. Tuanze hapa. Huwa naambia watu hivi, jamii ni kama bunduki, ukiitumia vizuri itakulinda, ukielekeza upande wako itakuua. Kwa hivyo Lulu, mimi husema hivi, sio jamii, sio marafiki, sio kanisa na familia yako na watu mlioenda shule pamoja wanaovunja ndoa yako, ni wanandoa wanawapea ruhusa wavunje ndoa yako. Ukileta msichana nyumbani na baba aseme hataki hilo kabila hapa, hapa kwangu hakuolewi watu fulani, ama mtu fulani wa kanisa waseme hatutaki huyu kwa sababu hatoki ili dhehebu letu. Mwingine aseme hivi, unajua wamekupea opinion, hata kama ni mama yangu, kwa heshima zote namwambia asante, umenipa mawazo yako, lakini bado nitafanya uamuzi wangu. Kwa hivyo ni wanandoa wanapea jamii ruhusa. Kwa mfano nikisema siwezi enda kinyume na baba yangu, siwezi enda kinyume na mama yangu, siwezi ndugu zangu hajakupenda, kaka zangu hajakupenda, hakuna siku dunia yote itakubaliana na mimi nitamuoa nani. Wanisikize maoni yao na mimi nifanye uamuzi wao. Kwa hivyo kwa kawaida nimeona ndoa zinazovunjwa na sauti za nje ni kwa sababu wale wanaozisikia wenye ndoa hawajakomaa akili, hawana maoni ya kutosha, hana uti, hana spine, hana msimamo, hajui anaenda wapi na anampoteza nani. Na Lulu, nakutana na watu wengi leo walikatazwa kuoa waliompenda na miaka imepita na hajapata replacement, na waliokukataza hawana suluhu.
Kwa hivyo wanajuta, wanajutia.
Sana, na wanalia sana.
Lakini pia kuna swali moja ambalo nafikiri lipo katika hiyo hiyo jamii. Maanake ukisema baba utamsikiza mama na baba na mama peke yake, lazima pia usikize baba yake ambaye ni babu, na tunaelekea katika hiyo jamii kwa ujumla. Kuna watu pia wana ile hofu ya kwamba hawa watu waliishi kuona mengi, wanaponambia jambo na wakawa wanalirudia mara kwa mara, nisipowapa sikio, kuna ile hofu ya maisha ya Kiafrika kwamba huenda tukatengwa tukawa peke yetu, huenda tukaachwa tukawa peke yetu. Ni dhana ambayo wengi wanaogopa kwamba wanajua wakati mwingine shida iko wapi.
Rashid, sio kutengwa tu, laana pia weza pewa laana,
Tutalizungumzaje ili swala Bi MSAFWARI? Maana wengi wanaambua ukimuoa huyo mimi na wewe mpaka siku ya kiyama.
na wala mazishi yangu si.
Lakini sidhani kama okay, sijui kama ni wazazi wote ama si wazazi wote, lakini sioni kama mzazi aliyekupita umri anakwambia jambo la hekima kwamba labda kabila fulani hatuioni kwetu, alafu wewe ukasema wacha upinge, basi wewe ufanye tofauti na vile mzazi anavyoelezea. Wakati mwingine kuna mambo yalionwa, watu waliyaona. Sasa kwa sababu waliyaona wakawa wanaogopa, ai, jambo fulani kwetu likiingia linaleta shida. Kwa hivyo sioni kama mtu akimuonya mtoto wake, akimuonya mwanae usifanye hivyo, kama kuna kosa, na kama labda unaona kama huyo mzazi hana akili, kama alikuzaa akakulea, atakuwaje yule mzazi hana akili? Nasema hivi, mawaidha ya wazazi, yani mzazi atakupatia mwelekeo, Na kama ukidharau ni sawa, utajua mwenyewe, lakini kuna wengine wanadharau na baadaye atarudi kwa yule yule mzazi aseme kwamba naomba unisamee, manake uliniambia sikusikia. Kwa hivyo nataka kusema hivi, sidhani kama kuna mzazi hamtakii mwanae mema. Kila mzazi huwa anataka aone yale maisha mazuri ya watoto wake. Kwa hivyo anapokataa jambo linakuwa ni la saa zingine ni la sawa, lakini kuna mengine akiendelea kukataa unaweza kuona kwamba hili ukiliangalia waweza kuona kama si la sawa. Lakini basi hebu tuangalie, kama we amekukataza, nenda kwa mwingine uone anakwambiaje, nenda kwa mwingine uone atakwambiaje. Na wakati mwingine kuna tabia mwaweza mkaziona, kama wacha tu nizungumzie mfano. Kuna wakati mwingine mimi mwanangu mmoja alikuja akaniletea msichana akaniambia nataka kuoa huyu msichana. Nilipata shock, manake nilikuwa nimetoka church nimemkuta ndani ya nyumba ameletwa, lakini ni kama ambaye yuko uchi na marehemu mume wangu alikuweko. Sasa nikamuuliza, ai babangu, hata kweli kama ni msichana unaoa na hapa ni nyumbani kwangu, anawezaje kuja akiwa uchi? Mume wangu yuko hapa ameketi, alafu mtu anakuja kama ambaye yuko uchi. Akaniambia, lakini mama, unajua maisha ya siku hizi watu huwa wanavaa hivi hivi. Hivi hivi vipi hata usielewe kwamba unaenda kwa mkwe lazima uvae heshima? Hivi hivi vipi, hapa ni nyumbani kwangu, huyu ni mume wangu amekaa, mtoto akae kivile. Okay, nikanyamaza. Akachukua hatua akaenda kwa shangazi yake akamwambia, huyu vile amevaa, haya ni mavazi. Nataka kukuambia kwamba wakati mwingine lingine liangalie na ulisikie. Hakumuoa, alikuwa amepanga harusi yake kwa tarehe 19 Disemba wakati huo, lakini hakuendelea naye. Alipoenda kwa shangazi akamwambia kama ni huyu hapana. Yaani utajajiwa na mzazi kwa mavazi, kwa mdomo, kwa staili unayoketi, kwa miondoko yako hapo ndani ya nyumba. Kwa hivyo kuna vitu vingine vyenye mzazi akisema nenda kwa wapili basi upate maoni. Na aliolewa hakumaliza miezi 6 na bwana mwingine na wakaachana.
Na ulimfuata
Wapenzi tunao tutazama ama mnao tusikiza.
Bibi Safari, umemkataa msichana lakini umefuatilizia maisha yake, ukaona baada ya miezi
Ati
Bana ameachwa. Nafikiri hilo
nikasema haiwezekani. Hata kwanza alikuwa si mbali kwa sababu kanisa ni moja, tangazo mtalisikia nyote, mwasikia tangazo, haya harusi imetangazwa, hawakumaliza miezi 6. Nikamwambia mwanangu, haya uliniambia niangalie huyo mdoli, unaonaje huyo mdoli? Ameenda kakataliwa. Wakati mwingine mawaidha ya wazazi si mabaya, mawaidha ya wazazi yako na hekima, na sidhani kama kuna mzazi asiyependa mtoto wake aoe pazuri
Lulu, tunakubali wazazi wanatakia watoto wao mema, lakini pia tuseme hivi, uzee hauleti hekima
Naam.
sana.
kila siku. Kuna watu wanazeeka tu na hawana hekima.
Use.
Anaweza nikataza na hata ajui maisha yangu inaendelea vipi. Wacha tukubali hapa, ni kweli kuna wazazi wana maono, lakini si wote. Tunaheshimu wazazi.
Benjamin wanasema jungu kuu
Rashid,
Alikosi ukoko.
alikosi ukoko. Kwa hiyo yule mzee, naam.
nilikuwa nasema hivi Rashid, mzazi apeane opinion.
Lakini Rashid, nikuulize, ni mzee wa miaka mingapi? Manake sasa hivi wewe Lulu hapo na mume wako mko hapo, mtaanza kuoza watoto mkiwa hivyo hivyo tunawaona. Nikuulize, siku hizi watu wanazeeka, mimi nimezeeka. Sijazeeka na sitazeeka kwa jina la Yesu.
Ndio nasema mzazi apeane advice, lakini asiweke masharti na laana na vitisho. Ukishapeana kama vile Bi Msafwari alimwambia pale, hakumwambia ukimwoa usiniite mama, hakumtishia, alimwambia mimi naona hapa si sawa, na akaachia pale. Kisha kijana akafanya utafiti wake, akauliza mtu mwingine.
Siwezi.
Kuna vijana ukimkataza ataacha yule na aishi kukulaumu wewe, akulaumu aseme wewe ndio ulinikataza. So mimi naona mpe mashauri, lakini step back, yeye afanye uamuzi wake. Akiendelea moyo yule aje achomeke, waachane pale, atakuja nyenyekea aseme kweli ulikuwa umenionya. Mimi naona mzazi asitumie vitisho, usiweke vizingiti, peana ushauri kisha utoke.
Naam, hata hii jamii tunazungumzia viongozi wa kidini. Kwa sababu mara kwa mara tunakwenda kwa ushauri kwa kiongozi wa kidini, unamwambia ndoa inaendeleaje kijana wangu, anakuambia hivi na hivi na hivi. Na tuna imani
Na umwambie kidogo iko vibaya, nakwambia vumilia.
ashikilia, anakuambia Mungu amekataa sana watu kuteta, kutalaka na nini, lakini hataki kuingilia katika
Talaka.
Hapendi talaka, hapendi.
undani. Kwa hiyo pia
Hey.
Safari asema pe. Naam, Miriam, tuzungumze, maanake jamii inakwenda paka kwa viongozi wa kidini, jamii inakwenda hata kwa mwalimu wako akifurahia akikuona na kuambia unaendelea. Kwa hiyo hawa ni watu ambao unawaenzi, unawaheshimu na utawasikiliza, na wakati mwingine wana mchango mkubwa pia katika ndoa yako.
Ni kweli Rashidi, tukizungumzia unajua wanaochangia katika kulinda ndoa yako wako watu wengi sana.
Naam.
Tukirejea, maana tulikuwa tunazungumzia kuhusiana swala la jamii.
Jamii nilisema wewe ndio unaweza kuipotosha, lakini kuna jamii ambayo iko ndani ya misingi ya dini, na kuna watu ambao unaweza leo ukamfata na akakupa ushauri ambao uliokuwa mzuri, lakini usiusikie popote. Namaanisha tunamzungumzia ni mwanajamii, lakini mwanajamii huyo huyo anaweza pia akawa ni mzazi wako. Mzazi ana mambo mawili, inawezekana ana rafiki yake, ana mtoto, yule mzazi ameamua kumtunuku mtoto wa yule ili wewe uje kumwoa kwa mapenzi tu, na ndio maana anaweza kukuzuia akasema mimi huyo simtaki na mhitaji fulani. Na pia tukirudi katika mavazi, huwezi kumjaji mtu kwamba huyu mavazi yake hastahili kuolewa na mtoto wangu, lakini tunarejea, ili upate mke aliyekuwa bora ni lazima ufuatilie kizazi kwa kizazi, kwa sababu si kizazi chote ukoo wao ni wa kuolewa, si kizazi chote ukoo wao wa kuoa. Na ndio maana kuna watu wanatafuta, kwa sababu kwamba kuna mwingine hawana ukoo wa kuolewa, ukifuatilia ukoo wao si wa kuolewa, lakini anaweza akawa mtu ukoo wao ni wa kuolewa na mavazi, huwezi kumjaji mtu, umeona. Lakini turejee katika watu ambao waliosimama katika imani.
Uongo.
Wengi wetu leo mtu akiamua amegana na mume wake anakwenda kwenye vyombo ambavyo stahili katika upande wa dini, na maanisha katika imani yake ya dini, na akapata suluhisho.
Uongo kabisa hapo. Uongo. Mavazi.
Lakini si kila mtu unaweza kwenda kumweleza jambo la familia yako ya ndani ukaona kabisa huyu anafaa, kwa sababu unaweza ukamwona mtu kavaa suruali, kavaa shati, ukasema huyu mtu mwenye hekima na busara zake, kumbe yeye mwenyewe pia ndoa yake inamshinda, awe mwanamke awe mwanaume. Lakini tafuta mtu unajua kabisa huyu ni jambo langu la ndoa, nina uwezo kwenda kumweleza na akanitoa.
Na
Wote kweli wamekuzaa, ni wazazi wamekuzaa, lakini je, wanafurahia hiyo ndoa yako ambayo wewe mwenyewe umeamua kumuoa mke? Kwa sababu sasa hivi watoto wetu wenyewe ndio wanachagua mke wanakuletea. Unaweza ukaenda kushtaki, kumbe yeye hawapendi. Lakini wewe mwanaume unaweza kutoa misingi iliyokuwa bora na ukaweza kumuongoza mke na ukaweza kumuongoza mume na watu wakasimama vizuri, kwa sababu kuna mwingine anakuwa yuko ndani kwa mume wake, anakuwa kiakili yuko ndani kwa mume wake, na kuna wanaume wanakuwa ndani ya ndoa yuko kwa mke wake, anajikataza yeye mwenyewe kwamba hili baya, hili si zuri, hili sifanyi hivi. Lakini ukishirikisha jamii, na maanisha jamii sio upande wa familia, na maanisha jamii ambayo iliyotuzunguka na sio jamii ambayo iko katika misingi ya dini.
Na bila shaka ni mjadala, maanake maoni ni mengi na bado wajua, tumezungumzia jamii, tumeanza tu kwa wazazi. Mimi kuna ukweli kwamba kuna rafiki yangu aliyopeleka msichana kwa babake. Hii ya ukweli kabisa na baba akaona, na alipokuwa anaondoka baba akamwambia, mwanangu nakubali.
Hapo umepatia.
Akamuuliza kwa nini kitu. Sasa jiulize huyo kama unaishi naye nyumba moja utamwamini baba kae?
Wewe baba si amna.
Lakini ametoa sifa, hajazungumza kwa ubaya kwamba ni kifaa kweli, hata mwenyewe ameona kile kitu ambacho labda wewe hujaona.
Inategemea yale maneno ambayo anayotumia.
Kwa hiyo anakuambia kitu, seme kitu.
Kitu kifaa kidogo ina mushkil,
Kwa hiyo nafikiri kwamba pia kuna mengi ambayo tutayazungumzia kuanzia kwa nyumbani, na kuna wale ambao wanasema mtalaumu wazazi bure, lakini hata wanandoa wenyewe wanaweza kuwa pia wana matatizo yao.
Ni wa kulaumiwa.
Kwa hiyo tunalaumu jamii, lakini wanandoa wana shida. Ndio maana Waswahili wanasema mtaka na mtamani watoto wa wazaani. Kwa hiyo lazima hilo pia ulitafakari kwa kiasi fulani, lakini kumbuka kwamba ni mjadala ambao tutauendeleza juma lijalo kuendelea, lakini wewe zidi tu kutafakari zaidi shida iko wapi, alafu Jumamosi ijayo utakuwa tuna nafasi ya Bi Msafwari, Miriam Migomba, Benjamin Zulu ili kutafuta suluhu ya hili swala. Lakini amenifurahisha Bi Msafwari anasema ni kama ng'ombe tu, wajua ng'ombe azeeki maini, kwa anasema watu bado .com wenye mnamuona bado anakaa kama ana miaka 18, kwa hiyo bado yupo sana.
Bado safari
Shukran sana Bi Msafwari, shukran sana Miriam Migomba, shukran sana Benjamin Zulu.
Kwa heri mtazamaji.